Bwana, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara JKT vs Simba Sports Club umetamatika kwa Simba kuondoka na ushindi wa goli 1, alama 3 mnyama anaondoka nazo. Yusufu, kiuchambuzi zaidi, kiufupi zaidi, tupe tathmini yako kutokana na mchezo huu wa leo.
Kwangu mimi mechi ilikuwa ngumu kwa timu zote mbili kwa sababu ukizingatia kwanza uwanja ambao walikuwa wanautumia kwa Simba ilikuwa ni mara yao ya kwanza. Ni uwanja ambao ulikuwa surprise kwao, lakini pia ukijaribu kuangalia mbinu zote za makocha, nikianza na JKT Tanzania, nadhani wangekuwa makini mechi isingemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi, kwa sababu kuna nafasi ambazo amezitengeneza lakini bado akashindwa kuzitumia. Nadhani Malale 50 kuna kazi kubwa ya kuifanya kwenye eneo la ushambuliaji, ukizingatia aina ya wapinzani ambao wanakutana nao, kwa sababu kuna baadhi ya nafasi ambazo ulikuwa unaziona kabisa ni za kuweka tu mpira wavuni, lakini kuna mistake ambazo walikuwa wanazifanya. Kwa hiyo madhaifu yameonekana kwenye kuzitumia nafasi, lakini angalia nafasi ambazo Simba amezitengeneza ni chache, nadhani wakaweza kutumia hizo nafasi kuibuka na ushindi. Na namna ambavyo Simba ile walikuwa wanacheza isha bebe ile imani ya kuwa mpinzani wetu alama ambazo ametuzidi hatuwezi kumfikia, then wanacheza ni kama kukamilisha ratiba, kitu ambacho nadhani wanakosea kwa sababu kuna dula kwanza ndo limeisha, maana tunaenda kwenye dula la pili, kuna mechi takriban 15 tena. Lolote linaweza kutokea, lakini kwa namna ambavyo Simba leo alikuwa anacheza, ukizingatia kocha Abdullah Benchika ni moja kati ya makocha ambao huwezi kumtabiri namna ambavyo anaingia. Kwenye mechi iliyopita alianza na mfumo tofauti na leo, hata aina ya wachezaji kwa maana ya zile substitution ambazo wanazifanya ni za tofauti. Leo anamchezesha Kibu Denis kama namba 9 kwa maana ya kusimama kwenye eneo la namba 9, lakini tumeona madhara ya kile ambacho amekifanya, kwa sababu kija kuangalia kwenye mchango wa ile nafasi, aina ya wachezaji ambao wote kawatumia kwa leo, hakuna mchango wote ambao wameweza kuiofa timu. Kwa unaona kuna kitu ambacho anakitafuta kwa wachezaji, hasa ukizingatia aina ya wachezaji wake wengi, idadi kubwa ambao unaweza kuweka kwenye ushindani, wameingia dirisha dogo. Ameingiza forward wawili kwa maana ya Jobe pamoja na Fred, lakini ameingia Sawadogo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa ama wanatumainiwa kuingia kwenye mfumo kwa haraka, ukizingatia kwenye michuano ya kimataifa inarejea. Kwa hiyo unaona kuna kazi kubwa ambayo kocha Abdullah Benchika anatakiwa kuifanya kutokana na aina ya wachezaji ambao wameingia kwenye ile dirisha, lakini pia aina ya mashindano ambayo wanashiriki.
Bwana, tumzungumzie mchezaji mmoja hapa Sabilo, naona kakosa moja ya goli la wazi kabisa kama unavyoweza kushuhudia hapa. Hili ndilo goli ambalo amekosa. Tunaweza kumsifia Ayubu Lakledi au ni ukosefu tu wa umakini wa Sabilo?
Kwanza lazima umpongeze kipa kwa sababu si mara ya kwanza tu, kuna nafasi mbili ambazo ameziokoa zingeweza kuwa magoli. Kwa hiyo kwanza tumpongeze Ayub Black kwa ubora ambao ameuonyesha na ambao ulikuwa na muendelezo kwenye mechi ya leo. Lakini pia nadhani ni inamuonyesha kuwa Six Sabilo kuna kitu anatakiwa kukifanya cha ziada ili kumjenga kuwa imara kwenye mechi ambazo atakuwa anazicheza, kwa maana mechi zinazofuata. Kwa sababu utakuta ndo nafasi ambayo unatakiwa kuipa timu alama 3 lakini unakosa. Kwa hiyo maana yake unaifanya timu iwe na kazi kubwa na unaweza kubeba lawama za timu kuibuka na matokeo ya negative kwa sababu ya zile nafasi ambazo utakuwa umezikosa. Kwa hiyo kwanza tumpongeze Ayub Black Lady kwa sababu anaonyesha kitu ambacho kilimfanya akaja Simba na anadhihirisha kile ambacho kocha anamapproach kwenye uwanja wa mazoezi, then anakileta kwenye mechi husika. Kwa hiyo kwanza tumpongeze Ayub Black Lady, lakini pia inamuonyesha kwa Six Sabilu anatakiwa kuongeza ama kuwa katili zaidi anapokutana na nafasi za aina hiyo. Yeah.
Maana tumzungumzie Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Umelishuhudia goli lake. Tunaweza kusema kwa Chama karejea upya.
Kwanza ni mchezaji ambaye mimi naamini Simba anamhitaji, lakini pia Ni aina ya mchezaji ambaye anajaribu kujitofautisha na wachezaji wengine. Ni mchezaji ambaye ana muda mrefu sana kwenye timu, lakini bado amekuwa na kiwango cha mwendelezo, kwa maana ya kiwango kizuri. Mechi iliyopita ya Azam ameisaidia timu kupata alama moja, lakini leo akaweza kuisaidia pia kupata alama tatu. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ana mchango kwenye timu, na aina ya wachezaji wakikosekana kwenye hiyo mechi pengo lake linaonekana. Kwa hiyo kwangu mimi tumpongeze Chama kuwa na mwendelezo wa kiwango ambacho kinamfanya kocha aendelee kumwamini, lakini pia anajaribu kuwafunza wachezaji wengine kuwa unapopata nafasi jaribu kuonyesha kile ambacho unacho ili kujenga imani zaidi kwa kocha kuendelea kukuamini na kukupa nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji pongezi, lakini pia ni mchezaji ambaye anajaribu kuwashika, kwa maana kuwafundisha hata vijana ambao wanakuja kwenye hizi timu na kuondoka. Wanakuja kila dirisha wanasajiliwa vijana. Maanake anawafundisha kuwa wanatakiwa kutimiza yale majukumu yako ambayo unapewa na kocha ili uendelee kujenga imani kwa kocha. Lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao anawaaminisha wachezaji wengine kwamba ukifanya vizuri nafasi utaipata tu kwa kocha, kwa sababu siamini kama kuna kocha ambaye atamwacha mchezaji ambaye anampa kile ambacho anakihitaji. Kwa maana mchezaji unampanga kwenye mechi atafanya kila kitu kwa ubora, then mechi ijayo ukamweka nje, ni jambo ambalo kwa makocha wewe sasa halitokei, kwa sababu pia kocha anaangalia kibarua chake. Kwa hiyo kama atafanya vizuri, manake ataendelea kudumu ndani ya hiyo taasisi ambayo anaifanyia kazi. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze Chama, lakini pia anatakiwa kuendeleza ama kuwa na mwendelezo wa hiki anachokiofa ndani ya timu ama kufanya zaidi ya kile ambacho anakiofa hivi sasa.
Tunaweza kusema viongozi wa Simba kumsamehe Chama kwenye ile kesi yake ya nidhamu wamefanya jambo la muhimu sana, hasa kule katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ya kwanza iliwafaidisha kwa sababu hadi hivi sasa ukija kwenye mchango amechangia magoli mawili, kwa maana toka alivyorejea na alama 4 ambazo hizo alama zimeweka zimeonyesha utofauti wa kutoka ambako huenda angekuwepo hivi sasa na hapo alipo sasa hivi. Kwa hiyo kusema kuwa wamemsamehe, nadhani kuna kitu pia walikiangalia kwa Chama, kwa sababu walijua ni mchezaji ambaye kwanza ana ubora mzuri kwenye kutengeneza nafasi pamoja na kuzitumia. Kwa hiyo waliweza kuangalia hivyo vitu na wakaangalia kuwa kadri ambavyo watakaa nje ndivyo ambavyo wataendelea kupoteza matumaini yao kupata kitu kizuri kutoka kwa Chama. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu waliona ni maamuzi ambayo yanafaa na wakayafanya kwa wakati sahihi.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mtibwa Sugar pale Jamhuri mjini Morogoro. Unadhani Simba chini ya Benchika wafanye marekebisho maeneo gani kuendelea kupata ushindi na kusogelea pale Young Africans?
Kwanza ni jambo ambalo linabaki kwa kocha, kwa sababu hamna ambaye anaingilia mbinu za kocha, na ukizingatia ni moja kati ya makocha ambao amekuwa na rotation za mara kwa mara, kwa maana kwenye kila mechi atakuonyesha kitu kipya. Mechi iliyopita ameanza na viungo wakabaji watatu, then akamchezesha Chama Saido akitokea nje, lakini unaona hii leo wameanza Chama na Saido, lakini ameanza na viungo watatu, then akamforce Kibu Denis kucheza kama force number 9, na tumeweza kuona namna ambavyo timu kwa kipindi cha kwanza ilikuwa na flow nzuri, kwa maana ya kasi ya mchezo ilikuwa nzuri, lakini kitu kimekuja kubadilika kipindi cha pili. Kwanza walipunguza tempo ya mchezo kutokana na tayari walishapata goli, akakuwa na ulazima kutumia nguvu kubwa, lakini niwakumbushe kuwa unapofunga goli moja na kujijengea ule uaminifu wa kuwa mechi imeisha ni jambo ambalo linaweza kutokea muda wote ukasawazishiwa goli na kuweza kuongezwa. Kwa hiyo inajaribu kuonyesha kuwa kuna kitu ambacho Simba anatakiwa kukifanya ama kocha anatakiwa kukifanya kwenye kile kwenye kila namna ambavyo anaiapproach mechi. Kama akipata goli moja, nadhani kuna namna ambavyo akipata magoli mawili itakuwa ni vizuri zaidi tofauti na kupata goli moja na ukawa ni kama unalilinda.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.